Sana wananchi wa Uwanjani. Wananchi wa Uwanjani wamenipa heshima kubwa sana kwenye kata Uwanjani pindi nilipochaguliwa kuwa mheshimiwa diwani. Wananchi hawa hawakuniacha, waliendelea kunishauri, na ndio kwa maana mnaona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wana tabia ya kusema anayehama kwenye chama anaondoka yeye peke yake. Nafikiri mmeona hapa hawa watu wana akili timamu, wana familia zao, wana ndoa zao na wanaelewa nini maana ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini idadi iliyoonekana hapa sio ndio idadi ambayo walikuja nyumbani kwangu kwamba kwa kuwa wewe unaondoka nasi tunaondoka. Ni wanachama 67 ndio waliorudi Chama cha Mapinduzi. Wanachama hawa wengine waume zao ni Chadema, ni viongozi wa Chadema. Kwa hiyo wamesema tukionekana hadharani nyumbani kutaharibika, na kukiharibika nyumbani, tutakapoenda kupeleka mashtaka kwenye ofisi ya serikali, na wao walisema wenye viti wa serikali hawawatambui, mambo yataharibika zaidi. Kwa hiyo tukuombe tu Mheshimiwa Diwani, kwa kuwa sasa leo unakwenda kujikabidhi moja kwa moja kwenye Chama cha Mapinduzi, usituache, tuko pamoja na wewe kuhakikisha tunashirikiana kufanya shughuli za maendeleo kwenye mji wetu wa Tunduma. Niwaambie ndugu zangu Chadema,
Pokea hii simu, mwambie niko na rekodi.
kama unataka kutenda haki, simama kwenye misingi iliyo imara na utatenda haki. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sitaki kukisema chama kama chama. Watu walioko mle ndani wanaojiita viongozi, wale watu ni tatizo kubwa sana. Watu wanaendelea kuondoka, wanasema chama ni imara kuliko jana. Yaani watu wanaondoka wanasema ni afadhali kuliko jana. Tafsiri hizi zinaendelea kuwatafuna. Lakini niwaeleze wazi, nimefanya maamuzi haya kwa akili timamu. Kwanza kwenye kata ya Uwanjani, kata tu ya Uwanjani hii, zunguka eneo lolote lile, kama mtaona ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tulikuwa tumepanga pale, mimi ndo nilikuwa nalipa kodi ya chumba. Lakini siku tulipoanza kuishambulia serikali na kusema hatumtambui DC Juma Saidi Ilando, na yeye akafunga milango kuonyesha tu kwamba serikali inatakiwa kuheshimika, tulikaa lock up mwaka mzima na miezi mitatu, hakuna kufanya shughuli yoyote. Sasa nikawaambia jamani, ofisi hii naomba tuanze kusaidiana sasa kuchangia. Hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kutoa fedha. Tukanyang'anywa pale, tukafukuzwa. Sasa kwenye chama tuna kijana mmoja kama mnamfahamu, anatokea Kilimahewa, anaitwa Mwasenga. Alikuwa anauza mkaa pale. Yule bwana kumbe shughuli zake hapa usiku ni kukaba watu, na ndiyo katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yule bwana alipokamatwa hapa alikimbia mpaka kule chini kwa Jivava. Nafikiri mnapaelewa hapa ninapotoa maelekezo haya. Ndiko alikokamatwa na vijana wa Jivava. Nikaenda polisi, nikakutana na yule mtu aliyofanyiwa tukio, nikazungumza naye yule mama, akaainisha vitu vilivyonyang'anywa, tukalipa na kumuomba radhi sana, tukamtoa. Alichokifanya sasa kwa kuomba msamaha kwenye chama, ametoa nyumba yake pale, chumba pale Kilimanjaro. Simeona pale kuna bendera iko pale. Anaomba radhi kwenye Chadema ili waendelee kumwamini. Sasa ametoa chumba, ndio ofisi ya chama. Sasa kwa kuwa Chadema uelewa ni mdogo, wameona waendelee kuishi naye kwa sababu ya chumba, kwa sababu hawawezi kupanga chumba na wakalipa. Na mimi ndo nimetoka Chadema, kwa hiyo sichangii tena fedha huko kwenu huko, kwa biashara imewakata.